Jamani, mimi ni mama yake msichana. Ninachoomba ni kwamba hili nililolifanya hapa si mimi peke yangu, ni pamoja na wenzangu ambao nimeshirikiana nao. Mwanangu, unakwenda kwa wenzako na utamkuta baba na mama kama mimi, lakini ushirikiano wako pia utakuwa vizuri kama nilivyofanya mimi leo. Baba yangu, nisingeshirikiana na wenzangu, hili nisingelifanya. Pindi mke wako atakapotoka huko akiulizwa, akija kukuambia kwamba nimepata habari hii na hii na hii, mkubalie ili kesho na kesho kutwa na wewe unapata mema kama haya.
Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi kwa niaba ya baba wa Sharifa napenda kumwambia binti yangu, ndoa ni ngumu. Napenda ndoa yao ifike kama alivyosema mzee pale. Mzee ana miaka mingi sana ndani ya ndoa yao. Najua wanafarakana, wanagombana, lakini kuna neno moja, neno samahani ndani ya ndoa, ndoa itadumu. Mmeo akikosea, mwambie samahani mume wangu. Mke akikosea, mume mwambie mke samahani. Ndoa itadumu. Mwaka jana jirani yangu mzee mmoja maarufu sana anaitwa Mzee Mbuya amefikisha ndoa na mke wake miaka 50. Tumeenda kusherehekea ndoa ya miaka 50. Kama Mungu atawapa uhai, basi tunaomba ndoa yenu idumu. Sio miaka miwili nasikia ndoa ina mgogoro, sitopenda. Mwanangu Sharifa anakuambia kijana, mkeo kama walikuwa narudi saa 7, saa 4 sasa, sio saa 7 tena. Nashukuru sana. Basi naomba nirudishe kwa MC.
Kina Malila, asanteni tukakae. Asanteni kina Malila.
Dada wetu tonga we, dada wetu tonga, dada wetu tonga we. Vedi kama koko we, vedi kama